Nitachangia kwenye kamati ya mipango miji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri yetu kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana wa mambo ya upimaji na hasa hizi ramani, na jambo hili limekuwa linaleta mtafaruku mkubwa sana kwenye maeneo. Unakuta eneo moja lina ramani ambazo zimepitishwa ramani mbili. Sasa unakuta mtu wa kwanza ana ramani hii, anaendelea na ujenzi, anakuja mtu wa pili ana ramani hii, anaendelea na ujenzi. Mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu ya barabara inakuwa hakuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, historia ya mkanganyiko ya ramani iko ya aina mbili. Moja, baadhi ya wananchi, na hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti nikiri ni tatizo kubwa, lakini tunazidi kutoa elimu kwa wananchi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na watumishi wetu walio chini ya idara ya ardhi, kiasi kwamba upo uwezekano wa watumishi wale ambao wengine wamehusika katika michakato ya maandalizi ya ramani, na kabla ramani zile hazijapata ithibati na mamlaka, kwa maana wizara, ramani zile zilikuwa mara kwa mara zikitumika, lakini sio ramani rasmi. Na pale ambapo ramani ikaenda wizarani na kukawa na marekebisho, hiyo imekuwa sababu kubwa ya maeneo mengi kuwa na ramani zaidi ya moja. Kwa hiyo mwananchi alipata ramani ya awali ambayo haijasajiliwa, baada ya kupelekwa na kufanyiwa marekebisho inarudi, bado wameng'ang'ania kuwa na ramani ya zamani. Hiyo imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuleta mkanganyiko kwenye ramani kwenye maeneo yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani tutoe zaidi elimu kwa watu, na hiyo pia inachangia migogoro. Masuala yote yanayohusu ardhi yafuate taratibu za kiofisi. Inawezekana kweli umebahatika kufahamiana na mtumishi ndani ya idara, haikuzuii kufuata taratibu za kiofisi.
Mstahiki Meya, tutaka tu kujua kwamba kuna baadhi ya wazee wanapokuwa wanaenda kwenye vituo vyetu vya afya au zahanati, pale kuna changamoto ambayo wanaipata. Wengi utakuta kwamba wanakosa huduma. Sasa nitaka kujua kwamba utaratibu jiji la Dodoma imeandaa utaratibu gani kwa kuhusiana na hawa wazee ambao wanatakiwa kwamba nao waweze kutibiwa na wengine hawana uwezo, wanapata tabu.
Lakini maelekezo ya Wizara ya Afya iko wazi, tunatakiwa pia kutenga dirisha la wazee. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote ni wazee watarajiwa, na wengine tayari kwa mjibu wa sheria yetu wameshaingia kwenye kundi la wazee. Naomba leo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wataalamu wako Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaichakate na kufanyia kazi kwa maana ya utekelezaji, kwa sababu sera ipo. Kama hatutekelezi, maana yake sisi tunaenda kinyume na taratibu. Naomba tukalifanyie kazi, tukaliratibu vizuri kwa kushirikiana na nyinyi.
Lakini pia nitaka kujua kwamba mpaka sasa hivi jiji la Dodoma kwamba ule mpango wa mikopo kwa 10% hiyo mikopo itaanza lini sasa? Kwa sababu naona watu wanapotembea kila mtu anauliza kwamba hii mikopo inakuwaje, nasi tuweze kujua. Naomba kuwasilisha, asante sana.
Jiji la Dodoma ni miongoni mwa halmashauri 10 ambazo zimeingizwa kwenye majaribio ya kutoa mikopo kupitia utaratibu wa benki. Kwa hiyo niwaombe tukawaandae wananchi wetu kwanza kuanzisha vikundi vyenye tija, lakini pili wauelewe huo utaratibu wa kibenki. Maana yale mazoea ya zamani sasa hivi kidogo kwenye utaratibu wa kibenki utakuwa tofauti. Kwa hiyo tujiandae, kwa maana yake wachague miradi ambayo Kweli anajua akikopa atarejesha fedha, sio kwamba akikopa hata akila hana la kufanya.